Hizi ambazo imekuwa baraka kanisani. Mungu awabariki sana kwa ajili ya kujitoa. Hatuna lugha ya kusema, ila nachosema tu Mungu afungue mipaka. Afungue nini? Mipaka. Mungu awafikishe mbali. Asante sana. Asubuhi ya leo nimepokea mchango wa redio 100,000 kwa Mary Mshobozi, Mr. and Mrs. Mshobozi. Asante sana kwa ajili ya mchango wa redio. Namba yangu iko saa zote hapo, na nikifikaga unajua lazima utoe ndio uingie kwenye kipindi. Na katika maisha ya ushindi lazima upambane pale pale mpaka uone Mungu anajibu. Haleluya. Hata kama hali ni ngumu, usikimbie hali ngumu, pambana nayo, Mungu atatokea pale. Sema amen. Nafurahi sana kumuona leo Tina iko nyumbani mwa Bwana, alikuwa safari. Amen. Barikiwe sana, karibu. Amen. Lakini wamama walienda kumtembelea mama yake pia jana. Mungu akubariki sana. Mwenyekiti pamoja na mama Lukumay mmeenda kuwatembelea na wamefarijika. Sema amen. Toa taarifa yako kwa uongozi pale unapokuwa unapitia, ili tuweze kukutia moyo na tuweze kwenda pamoja na wewe. Haleluya. Lakini kuna watu ambao wako nyumbani mwa Bwana wameishi, waliokoka katika mazingira ambayo tayari wanaishi pamoja bila ndoa. Mwambie jirani yako wanaishi pamoja bila ndoa. Yaani kuna maisha yanaweza katokea watu wameishi lakini hawajafunga nini? Ndoa, hawajabariki ndoa kanisani. Tayari wana ndoa lakini ni ndoa ambayo haijabarikiwa. Kwa hiyo basi nachukua nafasi hii kwa ajili ya wale ambao hawajabariki ndoa zao. Kila kitu kimehakikishwa iko salama, familia ziko salama. Sasa ni vizuri tuwaunganishe katika kupata vyeti vya ndoa. Sema vyeti vya ndoa. Hizo ni kwa ajili ya kusalama ama maisha ya watu wawili wanaoishi pamoja. Biblia inasema watu wawili hawezi kutembea njia moja pasipo kufanyaje? Kupatana. Patana na mwenzako, mnaishije? Ni vizuri uelewe mnaishije katika mazingira gani, muyaweke wazi. Kwa hiyo basi leo natangaza kwenda kuibariki ndoa ya Mr. Midala na mke wake Eliza. Haleluya. Mr. Midala ni yule pale. Simama. Simama. Simama, yule ndio Midala. Ongeza makofi kwa ajili yake. Unajua, na Eliza simama na wewe, yule ndio Eliza. Amina. Wanabariki ndoa yao, wameshaishi, lakini nikawahoji. Mwambie jirani yako, mchungaji anahoji. Maishije? Naishije? Wakaleta story nyingi, nikaielewa, nikasema hii ni ya kunyoosha. Mwambie jirani yako nyoosha, nyoosha. Kwa hiyo basi tutaenda kuibariki ndoa yao hivi karibuni. Ongeza makofi kwa ajili yao. Ni mwenzetu amekuja kwa moyo wa kumpenda Mungu. Kwa moyo wa kufanyaje? Wa kumpenda Mungu. Kuna wengine wanapita tu kama njia, lakini kuna watu ambao wanampenda Mungu. Nimethibitisha, nimehakikisha wana moyo wa kumpenda Mungu, na hakika Mungu atajitukuza kwenye maisha ya kila mmoja. Hivyo basi katika kutangaza hivyo, ofisi ya mchungaji iko wazi kuweza kusikiliza yoyote atakayeongea katika sheria na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama msajili mkuu wa ndoa, nimepewa kusajili ndoa, haleluya, na kusimamia hiyo idara. Nimekabidhiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nimekabidhiwa na Kanisa la Yesu ili kuweza kusimamia mambo yote ya kisheria, haleluya, ya nchi. Na uzuri niko na mwanasheria hapa, haleluya, ya nchi, lakini pia ya kanisa. Kanisa hatukubali kuwa na ndoa nyingi, tunakubali kuwa na ndoa hii moja. Mwambie jirani yako ndoa moja. Usije ukaleta wake sita, mchungaji, hata na mimi Masai ilitokea kule, sema amina. Sasa tuna utaratibu wa kuweka sawa. Mwambie jirani yako mambo yakae sawa, mambo yakae sawa. Tunaweka sawa ili kwamba tuelewe mke ni yule, haleluya, kwa sababu ni baraka. Sema amen kama unanielewa. Kule Masaini ilikuwa hivyo miaka ya nyuma, mtu mmoja alikuja na wake saba na ameokoka, na wote wameokoka, na wote ni wake zake. Tutafanyaje? Tutawatenga? Nawaambia endelea na kanisa lako.
Na uje kanisani tukutambue baba mwenye boma. Haleluya. Na mambo yanaenda. Mwambie jirani yako mambo yanaenda. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Wana mapatano yao na maisha yao, mengine hatuyaingilii, tunawaacha waendelee, ili mradi hawatendi makosa, hawamuudhi Mungu, hawapotei kwenye njia ya Bwana. Ongeza makofi kwa ajili yao. Na wengine ambao mko katikati yetu hamjaweza kufanya hilo jambo, mlango uko wazi, ushauri, kuelekezwa. Ufanye jambo lakini wewe unaelewa. Uelekezwe namna ya kuyasimamia mambo ya nyumbani kwako na mambo ya familia yako yote, ili mambo yakae sawa. Sema amen. Mwenye maswali na mwenye hali yote ya kutaka kuelewa, usinong'one. Mwambie jirani yako usinong'one, usinong'one. Usinong'one pembeni. Kama unalo njoo. Na usije na jambo la watu, njoo na jambo lako. Mwambie jirani yako usije na la watu, njoo na la kwako. Usije ukasema watu wanasema. Mimi ukiniambia watu wanasema, nakwambia Mungu akubariki. Maana watu hawachi kusema. Ila anachotaka mtu aje awe na lake la kusema, nitamsaidia. Lakini siwezi kusaidia jambo la watu wanasema. Watu hawaachi kusema na hawataacha kusema. Hata Yesu alifanya mengi, lakini watu walisema. Lakini aliwauliza, nyie mnasemaje? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo zingatia hilo, unapokuwa na jambo lolote njoo tuweze kuongea pamoja. Kumbuka kumpa faraja Amy. Jumapili hatujatangaza, alifiwa na kaka yake, mdogo wake. Amy simama. Amen. Simama pale. Alifiwa na mdogo wake hapa Dar es Salaam. Pole sana, na kila wakati ukimwona mpe faraja kwa sababu anapitia mahali hapo. Haleluya. Lakini pia kuna mwenzetu alikuja, kuna wengine ambao hamwafahamu, inabidi tu baba nibebe majukumu. Haleluya. Baba yenu ana watoto wengi. Haleluya. Wengine wako njiani, wengine wanakuja. Sasa inabidi nibebe wote. Sema amen. Ongeza makofi kwa ajili ya hilo. Siku ya Jumanne, mwambie jirani yako siku ya Jumanne. Praise team wote na wahitaji. Na wewe unayetaka kujiunga praise team, njoo pale Jumanne saa 12 kamili. Nitakuwa na lisali moja na nyie tu 12, saa 1 nitakuwa nimewaachia. Haleluya. 12 kamili na wahitaji wote praise team. Lakini saa 11 wahudumu wote, watumishi, walimu wa Sunday school, wa Morning Glory, ukiwa unawahi Morning Glory nitakuhitaji saa 11 mahali hapa. Nitakuwa na jambo limoja saa hili limoja. Wewe ni kiongozi unasimama madhabahuni, uko na mimi na kuhitaji saa 11 tu ili niweze kukupa maelekezo jinsi ambavyo tunatakiwa kumaliza mwaka, na Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Ongeza makofi kwa ajili ya hayo. Taratibu mwingine tutauweka mbele kwa ajili ya vijana walioko City of Glory, sababu moja ya maelekezo Mungu amenipa kwa ajili yao na Mungu ataenda kufanya. Ukiwa una huduma ya kumtumikia Mungu unakuwa mbali na shetani, lakini ukikaa tu saa zote kuomba, naye shetani anakuangalia akusumbue. Tafuta huduma ya kufanya kanisani, tafuta jambo la kufanya wapi? Kanisani, utauona mkono wa Bwana. Ongeza makofi kama unaelewa hilo. Leo ni siku ya meza ya Bwana ambayo unaenda kushiriki meza ya Bwana, meza ya Bwana. Wale wote ambao wameokoka na hawajabatizwa na hata hawajaelewa ubatizo ni nini, Jumanne saa 10. Nina mambo kwa masaa matatu, nataka nionane saa 10 na waongofu waliookoka mara ya kwanza. Saa 10 mpaka 11 nimeshamalizana nao. 11 nimeanza na watumishi mpaka 12 nimemalizana nao. Praise team nimeanza saa 12 na saa 1 nimemalizana nao. Tafadhali zingatia hizo ratiba. Wewe ambaye umeokoka na hujabatizwa, ama uelewi wokovu wako, tafadhali njoo saa 10. Nitakuwa hapa kwa ajili yako peke yako. Jitahidi kuwahi, nitakusaidia wote kwa pamoja. Nitakuwa na maswali kwenu na kuweza kuwasaidia. Kwa nini umeokoka na kwa nini unatakiwa kubatizwa na kwa nini? Maswali mengi unayo, ila sasa upati mahali pa kupata majibu. Tafadhali wahi mapema siku hiyo, itakuwa baraka sana. Haleluya. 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 Nani ananielewa hapa? Sema kwa jina la Yesu, adui hataniweza. Hebu simama hapo kidogo, simama hapo ulipo. Nipe dakika chache tu, alafu tutaenda kumaliza ibada yetu. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, asante kwa nguvu zako zinazoweza kutenda maajabu katika maisha yangu. Niko kinyume na kafara yeyote ya ulimwengu wa giza inayofuatilia maisha yangu. Kupitia damu ya Yesu, kafara ya damu haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, simama nami leo kwa neema yako, nikaone matendo yako kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Jumatano nimeelezea habari ya ushindi katika maisha yako, kushinda kafara yeyote ya ulimwengu wa giza. Inatakiwa ujitoe kwenye ibada. Ujitoe kwenye nini? Kwenye ibada. Ili uweze kushinda kafara ya kipepo na mashetani na maagano, jitoe kwenye ibada ya kumwabudu Mungu. Warumi 12 mstari wa kwanza, Paulo anasema, na wasihi ndugu zangu kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu. Kujitoa mwili zaidi ya fedha, zaidi ya vitu ulivyo navyo. Kwa hiyo unapojitoa tayari kila kitu kiko ndani yake. Na ili uweze kumshinda shetani na maagano yake yote, tafuta kujitolea kumtumikia Mungu. Shetani anachopingana nacho ni ibada. Vita ulivyo navyo ni kwa sababu ya ibada. Na unatakiwa utambue silaha ya ibada ni muhimu sana. Silaha ya ibada ni muhimu sana, kwa sababu kila kafara hutolewa kwenye ibada. Ibada ni kiungo muhimu sana. Nikakwambia hatua moja muhimu katika ibada ni unyenyekevu. Unyenyekevu, moyo wa kunyenyekea. Ili uweze kuwa shujaa kushinda kafara za maadui na mapepo na mashetani, usiingie kwenye ibada na kiburi. Biblia inasema Mungu wapinga wenye kiburi, bali wanyenyekevu huwapa nini? Neema. Nyenyekea kila wakati, nyenyekea unapokuwa kwenye ibada. Sio kwamba unastahili, sio kwamba wewe ni bora, sio kwamba wewe ni sawa, ila unafanywa kustahili. Kila wakati nyenyekea ni moja ya ibada ambayo ni ya muhimu kwenye kanisa. Nyenyekea kwamba uko mbele za Mungu. Nikakwambia wakikutana kwenye vikao vya serikali, unazima simu ama unanyang'anywa. Unanyang'anywa kabisa, weka simu yako hapa, ingia. Kama vikao vya serikali vinahitaji nidhamu, basi ibada zetu inahitaji nidhamu zaidi. Haleluya! Kwa maana kwamba uhakikishe umefunga milango ya nje, fungulia mlango wa mmoja wa ndani wa kukutana na Mungu. Hiyo ni jambo la muhimu sana. Na nikakwambia Ijumaa, nikasema kwamba tambua ya kwamba wewe ni mpambanaji. Mwambie jirani yako wewe ni mpambanaji. Na waga mpambanaji afi. Yaani msterling afi. Na akifa movie imeisha. Na haifagi, unamuona tu anakuletea nyingine inafuata. Nyingine inafuata.
Kwa hiyo kila wakati elewa uko kwenye mapambano. Habari ya ulimwengu wa roho ni vita. Efeso 6 mstari wa 10 anasema, hatimaye ndugu zangu mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Kwa maana kwamba ukiwa mpambanaji, elewa unapaswa uwe hodari siku zote. Maana ukiwa ambiwa uwe hodari, ina maana kuna maadui pia wako mbele yako. Kuna maadui wako nyuma, kuna maadui wako mbele. Kitabu cha Kutoka sura ya 14, Musa anawaambia watu wake, msiogope, simameni imara mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Hao maadui mnaowaona hamtawaona tena. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Unapokuwa uwe hodari, unapoambiwa uwe hodari, ina maana kuna vitu vingine vitakutisha, vitakuogopesha. Mwambie jirani yako uwe hodari, uwe hodari. Kuna vitu vingine vitapita, ni kama unaondoka navyo, ni kama unakufa, lakini haufi. Mwambie jirani yako haufi. Vingine vinakatisha tamaa. Unapaswa uwe hodari. Mungu anamwambia Joshua uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe. Ili ushinde kafara yoyote ya kishetani unapaswa uwe hodari. Kafara yoyote ya damu ambayo inatafutwa Novemba haitakupata kwa jina la Yesu Kristo. Kafara yoyote ambayo imetolewa ya njiwa, ya kuku ama sadaka ya mnyama yoyote, leo tunaigeuza, itawapata wao na watakuwa salama kwa jina la Yesu. Uwe hodari ni sehemu muhimu ya wewe kushinda kafara yoyote. Lakini anasema kuanzia mstari wa 15, 16, anasema Mungu anamwambia Joshua, Musa, mbona unanililia? Waambie watu wangu wasonge mbele. Mwambie jirani yako songa mbele. Mpambanaji siku zote haachi kusonga mbele. Ndio maana Yakobo anapigwa, anavunjwa mguu, lakini haachi. Mwambie jirani yako usiachie haraka. Mguu umevunjwa, lakini anasema nivunje sana, lakini mimi nina mbegu ya kupambana. Akavunjwa mguu. Alafu huyo jamaa mwisho akamwambia unaitwa nani? Kumbe hata alikuwa anapambana na mtu asiyemjua. Akamwambia mimi Yakobo. Anambia okay, Yakobo, kuanzia leo utaitwa Yakobo. Maana Yakobo hawezi akawa mshindi. Ila mpambanaji anaitwa Israel ni mshindi. Kuanzia leo umepambana na Mungu na wanadamu na umeshinda, utaitwa Israel. Mwezi wa 11 na kubandika jina la Israel kwa jina la Yesu. Amina yako imelala. Nakupa jina la Israel kwa jina la Yesu. Ukoo wenu ulioshindwa leo katokee wewe ni mshindi.
Yes.
Ukoo wenu uliokataliwa ukatokee wewe ni shujaa.
Ndio.
Kwenye hiyo ofisi hakuna anayekubalika, wewe ukatokee na kibali.
Okay.
Kwenye hiyo familia wote wanakufa na tangaza uhai juu yako.
Amen.
Sema mimi ni mpambanaji.
Mimi ni mpambanaji.
Sema tena mimi ni mpambanaji.
Mpambanaji.
Pambanaji waga akwiti, anapambana na mpaka aeleweka amemaliza. Ndio anauliza imeisha. Iwe mbichi iwe mbivu, lazima kupambana. Mwambie jirani yako pambana. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Hivyo basi vaeni silaha. Mwambie jirani yako vaa silaha. Mpambanaji saa zote ana silaha. Na leo tunachukua silaha ya damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Leo tunachukua silaha moja. Pale kwenye Waefeso zimetajwa silaha, lakini kuna silaha ambayo leo nimenyanyua. Inaitwa silaha ya damu ya Yesu.
Hey.
Inua mkono wako juu, sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Sema leo damu ya Yesu ikaondoe matatizo yote niliyowekewa katika ulimwengu wa roho.
Leo damu ya Yesu ikaondoe matatizo yote niliyowekewa katika ulimwengu wa roho.
Namba moja, silaha hii ya damu ya Yesu hutuondoa kwenye madeni. Roho ya madeni. Roho ya nini? Ya madeni. Inua mkono wako juu, sema roho ya madeni. Leo nataka mtu ambaye anadaiwa anapoenda kushiriki damu ya Yesu aelewe ya kwamba ikifanyika kiroho na mwilini inatokea. Amina yako imelala. Nasema ukitumia hii damu, madeni yote yanaenda kufutwa kwa jina la Yesu Kristo.
Hey.
Unajua madeni yanaweza akawa kwenye ulimwengu wa roho, kwa maana kwamba wewe roho ya madeni imeshakaa ndani yako. Mtu ambaye ana roho ya madeni iko ndani kama roho, anaweza akawa anatakiwa anunue sukari, ana shilingi 3,000 hapa za sukari, lakini akienda pale kwa Shirima anamwambia niandike, nitakulipa. Na huko ana hela ya kulipa hilo deni, lakini roho ya madeni namwambia achana na hiyo. Anakopa hiyo sukari, anaondoka na deni lingine limeongezeka. Alafu anaenda mbele, anakutana na watu wanakunywa soda, anawaambia kunyweni nitalipa. Analipa soda inanyweka, huku ana pepo la madeni limekaa. Sema damu ya Yesu, shughulikia chanzo cha madeni kinachonitesa.
Shughulikia chanzo cha madeni kinachonitesa.
Roho ya madeni inavyokwenda kufuata, unaenda kuchukua hela, unakopa kwa Mary, alafu unapeleka kwa Janet, na Janet anakudai. Unachukua mkopo unaenda kulipa. Sema hiyo roho shindwa.
Hiyo roho shindwa kukopa na
Unachukua mkopo unaenda kulipa mkopo. Tatizo unahamishia sehemu nyingine, alijaisha. Mwambie jirani yako hilo tatizo halijaisha, hilo halijaisha. Unakopa kikoba hiki, unaenda kikoba kile. Mwambie jirani yako haijaisha. Mwambie jirani yako leo iishe, leo iishe, leo. Kwa nini? Kwa sababu ndani kuna mbegu, sio nje, ndani. Na hiyo mbegu iko ndani. Sasa leo tunaimaliza ndani, alafu nje inakuwa salama. Sasa wenye imani, sema kwa jina la Yesu, leo achia.
jina la Yesu. Leo achia
Sasa naongea hili ili uelewe ya kwamba tunaitibu hiyo roho kwa ndani, kwa nje ikiwepo isikusumbue. Maana mizizi ikiwa imekatwa, basi hilo tawi lipe muda, litakauka na litaanguka. Leo naongea na mlima unaopitia. Leo naongea na roho inayokutesa, ikauke na ivunjike kwa jina la Yesu. Inua mkono juu, sema kuanzia sasa, mbegu ya madeni popote unapoongea leo, achia maisha.
kuanzia sasa mbegu ya madeni tunakuongea leo, achie maisha yangu, achie maisha yangu kwa jina la Yesu.
Leo achia maisha kwa jina la Yesu. Roho ya madeni imekimbilia kanisani. Wengi waliookoka wana roho hiyo inawatesa. Kwa nini? Hawajatumia damu ambayo hiyo damu itaenda kuongea kufuta madeni ndani, kwa sababu baba yako alidaiwa, bibi yako alidaiwa, iko kwenye bloodline, ipo kwenye bloodline. Kwa hiyo hata ukipewa nyingi haina maana hiyo itakusaidia. Kama kidogo akijakusaidia, hata kingi akitakusaidia, kwa sababu kuna tatizo mahali. Ongea na hilo tatizo, sema hilo tatizo liondoke.
Hilo tatizo liondoke.
Ongea wewe mwenyewe, sema hilo tatizo liondoke.
Hilo tatizo liondoke.
Ibrania sura ile ya 9 mstari ule wa 28. Kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja, azichukue dhambi za watu wengi. Atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamio wokovu. Kwa maana Kristo ametolewa, damu yake imetolewa ili wewe usiendelee kuishi hayo maisha.
Leo unapoenda kushiriki hii kitu inaitwa amini. Sema amini. Yaani unaenda kula kitu ambayo inaitwa kiapo ama agano, ambalo hiyo ndio itafanya kazi, sio wewe utafanya kazi. Inua mkono juu, sema naipokea hiyo agano.
Pokea hiyo agano.
Sema napokea hilo damu.
Pokea hiyo damu.
Sema napokea hiyo damu ikaondoe roho ya madeni kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea hiyo damu. Ondoa madeni. Jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Namba 2, damu ya Yesu inaenda kukufanya uhesabiwe haki. Inakufanya uhesabiwe haki. Damu unayoenda kuishiriki itakufanya ustahili, itakustahilisha, itakufanya wewe ufae. Warumi sura ya 5 mstari wa 9. Warumi